Naona kisima cha uzima mwangu moyoni Bwana, bubujika daima.
Baba yetu mtakatifu uliye juu mbinguni, tunakuja mbele zako tena leo hii kwa unyenyekevu wa moyo, tukikiri kuwa bila wewe hatuwezi chochote. Tunakushukuru kwa kutuleta tena salama katika siku hii ya sita ya mfululizo wa masomo haya makuu ya dhiki kuu. Bwana, tumekuwa tukipokea nuru kutoka mbinguni siku baada ya siku, na sasa tunakaribia ukingoni. Tunakuomba leo utufunulie ukweli wako wa mwisho kwa nguvu, kwa ujasiri na kwa Roho wako Mtakatifu. Tazama, dunia inazama kwenye giza nene la udanganyifu, lakini neno lako ni taa ya miguu yetu na mwanga wa njia zetu. Weka maneno yako kinywani mwangu, nisiogope kusema kweli, hata kama itanigharimisha maisha yangu. Bwana, fungua masikio ya wote wanaosikiliza na wanaofuatilia mikutano hii. Uamshe mioyo iliyolala na ulete msukumo wa maamuzi ya milele. Tunaomba dhidi ya kila roho ya upinzani na roho ya usingizi na kila uongo wa shetani vishindwe kwa jina la Yesu Kristo. Tupe hofu yako, tupatie macho ya kiroho, tuone hatari inayokuja na moyo wa toba. Tujitakase mbele zako kabla ya dhiki kuu kufika. Na sasa Bwana, zidi kututawala. Huu si wakati wa burudani, bali ni saa ya wokovu. Tushushie sasa kwa Roho wako na uwepo wako utawale kila dakika ya kipindi hiki. Tunaomba haya kwa jina kuu la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu katika Kristo, kwa moyo wa upendo na heshima kuu, na washukuru sana kwa kuendelea kuwa nasi katika mfululizo huu wa mafundisho maalumu yenye uzito wa milele, Dhiki Kuu Inakuja. Leo tunaingia siku ya sita, tukikaribia kilele cha mafundisho haya yanayofunua unabii, yanayofunua onyo na matumaini kwa watu wa Mungu katika nyakati za mwisho. Kwa namna ya pekee kabisa, ninawakaribisha nyote mnaotufuatilia moja kwa moja kupitia Bukelebe TV, moja kwa moja kupitia Gold of Hope TV, moja kwa moja kupitia Pizzo Online TV. Mungu awabariki sana kwa moyo wenu wa kutafuta ukweli. Tumepokea ujumbe baada ya ujumbe, tumeona maandiko yakifunguka, na leo tena tunaendelea na somo lenye uzito mkubwa ambalo linahusu hatima ya ulimwengu na jinsi watu wa Mungu watakavyopitia mapambano ya mwisho kabla ya Yesu kurudi. Karibu sana wapendwa, kaeni tayari, fungua Biblia yako sasa, na zaidi ya yote fungua moyo wako. Ujumbe wa leo unaweza kuwa wa mwisho kwa maisha yako ya kiroho na unaweza kuamua milele yako. Usiondoke, fuatana nami hadi mwisho, maana leo Bwana anaenda kunena na nafsi moja ambayo ndiyo wewe. Basi tunapoingia kwenye somo la leo, tujikabidhi mikononi mwa Mungu, tuombe uongozi wake kwa pamoja nasi hata mwisho wa kipindi hiki. Baba yetu Mungu wa milele, muumba wa mbingu na nchi, mtakatifu wa milele, leo tunasimama mbele zako katika wakati wa historia ambao ni mzito kuliko vipindi vyote vilivyopita. Tunasimama ukingoni mwa majira ya rehema na tunatazama mbele mahali ambapo dhiki kuu ya mwisho italipuka kama tufani juu ya dunia hii yenye dhambi.
Baba, leo hii hatukuja hapa kutafuta habari za kupumbaza akili, wala si kwa ajili ya burudani ya kidini. Tumekusanyika kwa ajili ya hatima ya roho zetu. Hili ni somo la mwisho wa dunia. Hili ni somo la kuvunja mihuri ya kishetani. Hili ni somo la kuamua kama tutaishi milele au kupotea kabisa. Tazama watu wako wamelala usingizi wa kiroho. Tazama makanisa mengi yamekuwa viziwi mbele ya kilio cha hatari. Tazama viongozi wengi wameuza injili kwa mapato na wameacha kuonya watu kwa ukweli. Lakini leo, ee Yehova, na kuomba fungua mbingu, shusha moto wa Roho Mtakatifu, funua kila kilichofichwa kwa vizazi, nasema nasi kwa sauti isiyozuilika. Toa ufunuo wa ukweli, ufunuo usio na hofu ya mwanadamu, ufunuo utakaotikisa mioyo na kuamsha nafsi, nafsi zilizokufa. Ee Bwana, tuma upanga wa neno lako, liingie rohoni, liguse dhamiri, livunje kila ngome ya uongo. Tunaomba kwa ajili ya kila msikilizaji, usimuache kama alivyo. Bwana, mguse, mtingishe, mfutulie hatari ya kudanganywa, hatari ya kukosa maandalizi, hatari ya kuchezea wokovu. Na sasa Baba, ninasimama kama mdomo wako, si kwa nguvu zangu, bali kwa mamlaka ya damu ya mwanao Yesu Kristo. Tumia kipindi hiki kwa ushauri wa milele. Neno lako lisikie kama radi, kama miali ya moto na kama sauti ya mfalme anayerudi. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai tunaomba na kushukuru. Amina. Wapendwa, saa imekaribia, dunia imefika ukingoni. Tunakaribia kipindi cha hatari kuu katika historia ya wanadamu, kipindi ambacho Biblia inakiita dhiki kuu. Katika kipindi hiki watu wa Mungu hawatateswa kwa sababu wameiba. Katika kipindi hiki watu wa Mungu hawatateswa kwa sababu wameua, bali ni kwa sababu moja tu ya msingi: watakataa kuinama mbele ya amri za kibinadamu, watakataa kusujudia sanamu ya mnyama, wataukataa utunzaji wa Sabato bandia kama siku takatifu. Somo hili ni mwiba kwa mataifa. Somo hili ni sumu kwa makanisa yaliyoasi, lakini leo tunalifunua kwa lugha isiyo na uoga wala mafumbo, ukweli mtupu kama ulivyo. Mpendwa, amri ya Jumapili ni nembo ya mamlaka ya mnyama. Msomaji wangu, fuata nami katika kile kitabu cha Danieli, Danieli sura ya 7 na ule mstari wa 25.
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati.
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria. Maneno haya yanazungumzia mnyama mkuu, yaani kanisa la Kirumi Katoliki. Kanisa Katoliki lilitabiriwa na kubadilisha sheria za Mungu, na ndiyo maana amri ya 4, amri inayohusu Sabato, ilibadilishwa na kuwekwa Jumapili. Tuone ukweli wa kihistoria katika chapisho lao la Catholic Record lililoandikwa Septemba 1 mwaka 1923. Nina nukuu: Kanisa Katoliki lilikubali kubadili siku ya ibada kutoka Jumamosi hadi Jumapili kama alama ya mamlaka yake juu ya Biblia. Mwisho wa kunukuu. Wanajisifu wazi kuwa wao ni wakuu kuliko Biblia. Walibadilisha Sabato bila ruhusa ya Mungu na dunia nzima iliwafuata. Sabato ni nembo ya Mungu. Msomaji wangu, hebu fuatana nami katika kile kitabu cha Ezekieli, Ezekieli sura ya 20 na ule mstari wa 12.
Tena naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua ya kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasaye.
Sabato ni alama ya mamlaka ya Mungu kama muumbaji. Yeyote anayeshika Sabato ya Biblia anaonyesha utii kwa Mungu, lakini yeyote anayeshika Jumapili kama siku takatifu ya Mungu ya ibada anafanya ishara ya utii kwa mamlaka ya mnyama, yaani mamlaka ya Roma, mamlaka ya kanisa Katoliki. Vita vya mwisho duniani si juu ya silaha, ni juu ya alama ya utii. Swali la kujiuliza, je, utamtii Mungu aliyeumba mbingu na nchi kwa kushika Sabato, au utamtii mnyama na sanamu yake kwa kuabudu Jumapili? Sheria kutisha inakuja. Sheria kutisha iko mbele yetu mpendwa. Ibada ya Jumapili italazimishwa kwa kila mtu aliye duniani. Msomaji wangu, hebu fuatana nami katika kile kitabu cha Ufunuo. Ufunuo sura ya 13 mstari wa 15 hadi ule mstari wa 17.
Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasiosujudu sanamu ya mnyama wauawe. Naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza, isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili na ihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666.
Mpendwa, neno la Mungu linasema kwamba na kusababisha wote wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa masikini, watiwe chapa katika mkono wao na wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao, tena kwamba mtu yeyote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa aliye na chapa ya mnyama au jina lake. Hii si hadithi, ni unabii. Chapa ya mnyama ni adhimisho la Jumapili kama siku takatifu, ambayo si agizo la Mungu kabisa, ni agizo la kanisa Katoliki. Sanamu ya mnyama ni muungano wa dini na serikali, ambapo mataifa yatapitisha sheria za kidunia, yatapitisha sheria za kidini, yaani sheria ya Jumapili, kinyume katika katiba kuu ya mbinguni. Wale wote watakaokataa ibada ya Jumapili watahesabiwa waasi na serikali zitawahukumu kwa vifo. Tunayo mifano katika Biblia ya watumishi waliojaribu kukataa amri za mabadiliko. Mfano wa kwanza ni Shadraka, Meshaki na Abednego, ambapo habari zao tunazipata katika kitabu cha Danieli, Danieli sura ya 3. Walilazimisha kuinama mbele ya sanamu ya dhahabu kwa amri ya serikali. Walikataa kwa sababu walimjua Mungu wa kweli. Walisema, hatutaabudu sanamu yako hata tukifa. Msomaji wangu, fuatana nami katika kile kitabu cha Danieli, Danieli sura ya 3 mstari wa 16 hadi mstari wa 20.
Ndipo Shadraki na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Ee Nebukadneza, hamna haja ya kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama sivyo, ujue, e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraki na Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto.
Mpendwa,
Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraki na Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto.
kama vijana hawa Shadraka, Meshaki na Abednego walivyokataa amri ya mfalme kusujudia sanamu ya mfalme, Mfalme aliyekuwa ameisimamisha. Vivyo hivyo watu wa Mungu katika kipindi cha dhiki kuu watakataa kuabudu Jumapili hata kama itawagharimu maisha yao. Lakini mfano wa pili ni Danieli kwenye shimo la simba, ambapo habari zake tunazipata katika kile kitabu cha Danieli sura ya 6. Danieli alikatazwa kuomba kwa Mungu wake kwa siku 30. Sheria ya kibinadamu ilipingana na sheria ya Mungu, lakini Danieli kwa kumtii Mungu aliomba kama kawaida yake, tena akiwa amefungua madirisha. Hatima yake aliishia shimoni. Msomaji wangu, fuatana nami katika kile kitabu cha Danieli, Danieli sura ya 6 mstari wa 7 hadi ule mstari wa 10.
Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako, e mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Sasa e mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike, kama ilivyo desturi ya Wamedi na Wajemi isiyoweza kubadilika. Basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale na ile marufuku. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo.
Mpendwa, mbali na kwamba Danieli aliishia shimoni, Mungu alimkomboa. Hivyo ndivyo pia Mungu atakavyowakomboa watu wake kwenye dhiki kuu inayokuja. Yesu mwenyewe alitii Sabato isiyo Jumapili. Msomaji wangu, fuatana nami katika kile kitabu cha Luka, Luka ile sura ya 6 na ule mstari wa 16. Ni kitabu cha Luka msomaji, Luka sura ya 4 na ule mstari wa 16.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome,
Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Desturi ni hali ya mazoea. Hii ndio ilikuwa kawaida ya Yesu. Haya ndiyo yalikuwa mazoezi ama mazoea ya Yesu. Ni kila siku ya Sabato aliingia katika sinagogi. Yesu hakuwahi kuabudu Jumapili. Wanafunzi wake pia walishika Sabato hata baada ya Yesu kufufuka kwake. Kubadili siku ya ibada ni kumtukana Yesu aliye mwalimu wetu mkuu. Uamuzi wa mauti ni chaguzi katika dhiki hiyo. Wakati wa dhiki kuu, kila mtu anahitaji kuchagua. Upande wa Mungu ushike Sabato yake, upande wa mnyama ushike Jumapili. Hakutakuwa na katikati, mpendwa. Hii si hoja madhehebu, ni hoja ya utii. Wale wote watakaokataa kuabudu Jumapili watateswa. Wale wote watakaokataa kuabudu Jumapili watapelekwa gerezani. Wale wote watakaokataa kuabudu Jumapili watanyimwa huduma. Wale wote watakaokataa kuabudu Jumapili watafukuzwa na hata kuuawa, lakini Mungu atawahifadhi wateule wake. Msomaji wangu, hebu fuatana nami katika kile kitabu cha Ufunuo, Ufunuo ile sura ya 7 na ule mstari wa 3.
akisema, msiidhuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao.
Watakatifu wa Mungu watatiwa muhuri, mpendwa, yaani watawekwa wakfu kwa utii wa sheria zake, na Sabato itakuwa alama yao. Hata wakifa, hata wakikufa, watakuwa mashahidi wa milele kwamba walimtumikia Mungu kwa uaminifu. Mpendwa, usiogope kifo, ogopa kuabudu uongo. Katika kipindi cha dhiki kuu, dunia itaonekana kuwa na umoja wa ajabu. Dini na serikali zitashikana mkono.
Watapiga marufuku Sabato na kuweka Jumapili kwa jina la amani. Watapiga marufuku Sabato na kuweka Jumapili kwa jina la umoja. Watapiga marufuku Sabato na kuweka Jumapili kwa jina la maadili. Lakini Mungu amesimama upande wa wale watakaokataa kuinama. Wanaweza kuuawa ndio, lakini watasimama siku ya ufufuo wakiwa wenye ushindi. Msomaji, fuatana nami katika kile kitabu cha Ufunuo, Ufunuo ile sura ya 20 na ule mstari wa 4.
Kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao, nao wakawa hai, wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000.
Neno linasema kwamba na nikaona wale waliokatwa vichwa kwa ushuhuda wa Yesu. Pastor Frank anapokuja kwa sala ya kufunga makutano katika siku ya leo, tujiulize maswali haya. Leo hii unayo nafasi ya kuchagua. Utasimama na Mungu au utapotea na ulimwengu? Je, utashika Sabato ya Mungu au Jumapili ya mnyama? Amka, jitakase, jitayarishe. Dhiki kuu iko mbele yetu mpendwa. Ili hizi sio hadithi, ni unabii. Unaposikia mambo haya mazito, mateso, vifo, marufuku ya Sabato, sheria za ibada ya Jumapili, unaweza kutetemeka. Unaweza kujiuliza, je, nitaweza kusimama siku hiyo dhiki kuu itakapofika? Je, sitamkana Mungu wangu kwa mateso nitakayoyapata? Sikiliza kwa makini nukuu hii iliyowahi kuandikwa na mtumishi wa Mungu ambaye yeye alioneshwa katika njozi siku hiyo dhiki kuu itakapofika. Ni katika kitabu chake kinachoitwa Last Day Events, ukurasa wa 124 hadi ule ukurasa wa 125. Si mwingine ni Ellen G. White. Ina nukuu: wengine wataitwa kupita kwenye tanuru ya moto, wengine watawekwa gerezani, wengine watauawa. Lakini baadhi ya watu wa Mungu ambao hawataweza kustahimili majaribu hayo, kwa rehema ya Mungu watapumzishwa kabla ya saa hiyo kufika. Haleluya! Kwa hiyo mpendwa, usiogope kifo, usitetemeke kwa majaribu. Mungu ameshika kila jambo kwa mikono yake. Yeye anajua uwezo wa kila mmoja wetu. Kwa wema wake atalaza wale wadhaifu mapema, ili wasije wakakengeuka ama kushindwa katika kipindi hicho cha dhiki. Msomaji wangu, hebu fuatana nami katika kile kitabu cha Isaya, Isaya sura ya 57 mstari wa kwanza na ule mstari wa pili.
Mwenye haki hupotea, wala hakuna atiaye hayo moyoni, na watu watauwa huondolewa, wala hakuna fikirie ya kuwa mwenye haki ameondolewa asipatikane na mabaya. Yeye huingia katika amani, wao hustarehe katika vitanda vyao, kila mtu aendaye katika unyofu wake.
Neno linasema kila mmoja akienda katika unyofu wake. Kwa hiyo mpendwa, usitetemeke. Mpendwa, usiteteleke. Ikiwa Mungu ataamua uishi hadi siku hiyo ya dhiki, maana utajazwa kwa nguvu za juu. Na ikiwa ataamua upumzike mapema, basi utafufuliwa siku ile ya ushindi na utavaa taji ya uzima wa milele. 067 39 50 59, 067 39 50 59 ni nambari ambayo naweza kutuma ujumbe wako hapo, ikiwa una swali ama maoni ama chochote ambacho ungependa kitufikie. Ni 067 39 50 59. Kama una swali litume huko. Ukae tayari, upigane vita vizuri, shika kweli, shika Sabato, ikatae Jumapili, usikubali chapa ya mnyama. Ishi kwa Kristo hata kama ni kufa kwa ajili yake, maana kifo ni usingizi na ushindi ni wa wale waaminifu.
Maranatha, Bwana Yesu anakuja.
Amina. Naje Mwokozi. E Mfalme Mungu uliye mbinguni, asante kwa pendo lako, asante kwa ulinzi wako, asante kwa neema yako. Tumefunuliwa wazi ya kwamba tupo katika kipindi cha neema na cha amani, lakini wakati utakuja ambapo serikali itaungana na dini, nao watalazimisha Jumapili kuwa siku moja ya ibada. Na hapo ndipo tutakapodhihirishiwa haya tunayoyasoma ya kwamba alikuwa ni kweli. Na alama hii itakapotangazwa, kuna wengine wataipokea katika vipaji vya nyuso zao, ikimaanisha ya kwamba wataamini na kuelewa wakidhani Jumapili ni kweli ndiyo siku ya ibada. Lakini wengine watapokea alama hii katika mikono yao, ikimaanisha kwamba ukweli wanaujua ya kwamba Jumapili sio siku ya ibada, lakini kwa sababu ya shinikizo watalazimika kutumia mikono yao kufanya kazi na kuinajisi Sabato na kuitunza Jumapili. Mungu uliye mbinguni, somo hili likaenea ulimwenguni. Kila mmoja atakayelisikia, Roho wako Mtakatifu akamfumbulie macho, na yeyote anayetamani kujua zaidi aulize maswali katika namba iliyotajwa. Gusa kila mmoja aliyefungwa na giza, giza totoro, giza linalotisha, hajui wala haelewi, anadhani kila anachokijua kuwa ndicho hicho, lakini leo hii ukweli umefunuliwa, na huu ndio ukweli unaopatikana katika neno la Mungu. Asante Mungu kwa sababu utamuokoa mtu fulani ambaye alikuwa hajui kabisa, ndo mara yake ya kwanza kusikia. Msaidie kwa namna ya pekee apate kujua ukweli. Ndivyo ambavyo tumeomba kupitia jina la Yesu. Amina.